Sasa ndio unakuja na cost sasa. Hiyo cost sasa wewe upande wako sema wewe 4.
Yanga Coast.
Mmoja.
Bwana, mimi nianzie hapa. Umewaonaje kwanza Yanga Africa? Jana nilikwambia nikakwambia ukimuona Simba yuko juu mwa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, dhahiri ujue Yanga Africans hajacheza.
Nakwambiaje msimu huu Yanga anashinda, Simba anashinda. Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Si wanamsifia Max namba 7. Sisi wenyewe tuna namba 7 anaitwa nani? Libasse Gueye. Kwa hiyo sasa msimu huu watachuana zaidi ya Max na Libasse. Leo sikafunga leo Max. Libasse ana assist ngapi?
Na assist
3, sio 3. Sasa kwa hiyo sasa hawa watu wawili hawa ndo wanachuana, ndo tutajua sasa hapa kati ya Mkongo na zidi ya nani anatokea wapi Libasse? Nisaidie hapo.
Basege.
Libasse Gueye anatokea Ivory Coast, sio anatokea wapi sijui yuko. Ndio michuano itaanza hapo. Wasitake kumsifia sana wakamsahau Libasse huyo huyo anamuinda kila siku na mishale.
Basi kumbe mnakwenda na mishale.
Labda nikwambie kuhusu Max Nzengeli. Max Nzengeli ni mchezaji ambaye sasa hivi ana msimu karibia wa 4 ama wa 5, anacheza kwa ubora ule ule aliokuwa nao. Max Nzengeli katika hii misimu mitano, ukiangalia Max Nzengeli, Mayele, Max ndio anayeongoza kuitoboa Simba. Max ameitoboa Simba mechi moja goli 2, mpaka goli la tatu anatakiwa apewe ya tatu. Watu wakamwambia hii hati triki iliwekwa na Kibadeni, huwezi kuvunja wewe, unatoka Kongo. Penati mpe Pacome, usipige wewe. Max anaambiwa hiyo Simba na Yanga. Max kashatia goli 2, anataka kutia goli la tatu penati, anapewa nani? Anapewa Pacome, nenda kafunge. Max Nzengeli huyo huyo ndio mwenye tunzo 2 ambazo za ligi hii. Amepiga goli 2 na ana tunzo 2. Max huyu anacheza kila sehemu yupo, na hizo goli 2 alizofunga Max katika hizi mechi 2 ni mashuti ya mbali ya mita 18.
Ndio maana nakwambia kati ya hizi namba 7 mbili zinachuana mpaka leo.
Huyo ndo Max Nzengeli.
Libasse naye ana tuzo ngapi? Ana tuzo 2. Max ana tuzo 2. Kwa hiyo msimu huu tunamwangalia Max, tunamwangalia na Libasse.
Ila Max ana goli 2.
Yaani Libasse sio shida zake kufunga.
Max ana goli 2.
Libasse sio shida. Yaani hapa kinachoangaliwa ni assist.
Alafu unajua nikwambie kitu.
Assist
Ndio maana
Yaani Max anapika afu na anapakua.
ndio nakwambiaje, yeye apike, apakue, sijui afanyaje, lakini Libasse yeye anachokifanya anauchambua, akishamaliza kuuchambua anaenda kuuloweka, akishauloweka habari ndio hiyo.
Max Nzengeli.
Unaona wanaume hao.
Wanaume wa kuvimba.
Wanaume wameondoka hapa pia.
Ndio wameongoza ligi.
Ai.
Na hao ndio wanaongoza ligi. Alafu sio kuongoza ligi tu.
Ligi nini bwana wewe, kila mtu ana pointi ngapi?
Oya. Oya. Sio kuongoza ligi tu.
Twende taratibu, tunaenda kwa hoja. Simba ana pointi ngapi?
Simba na pointi 6.
Young Africans ana pointi ngapi?
6.
Simba ana magoli mangapi ya kufunga?
Magoli si 4 si mangapi kwa sababu karuhusu.
Simba na goli 4. Ah.
Yanga magoli 7.
Magoli 7 umeruhusu magoli haya.
Mawili.
Ehe, inakuwaje hapo?
Wewe umeruhusu mangapi?
Ehe,
Kileleni kwa jiji.
Bado ni 5.
sawa.
Haya tutoe magoli ya kushinda tuyatoe.
Haya. Mimi hata ukitoa yote sio shida zangu.
Ngoja basi. Ngoja toa.
Yaani wewe toa yote, lakini mimi furaha yangu leo kuruhusu goli.
Toa.
Na furaha yangu leo Diarra kuruhusu goli mfululizo clean sheet mara ya pili.
Sasa hiyo sio furaha, anajifurahisha. Nikwambie kitu brother. Tuna mechi
Kwani leo kafungwa Diarra?
Sasa kumbe kafungwa nani?
Na ile mechi ya Simba Kasali hajafungwa lakini.
Ana clean sheet yake mpaka sasa hivi Kasali ndio kipa bora, huwezi kumlinganisha na Diarra.
sio kwamba kipa bora atokei kwamba eti Simba na Yanga. Si kipa bora anatokea katika michuano yote. Yaani kwamba michuano yote imekuwaje? Mtu kacheza mchezo mmoja, mchezo wa pili. Angalia sasa mchezo mmoja, mchezo wa pili kaekewa magongo, acheze tena miezi 6. Ndio atakuwa kipa bora.
Nani kasema?
Kasali ana miezi 6 sasa hivi.
Wewe ndio daktari wake. Wewe ndio daktari wake.
Ahmed Ally anasema.
Hiyo ni surprise.
Alafu nikwambie surprise vipi?
Surprise Singida anacheza goli kule za kutosha.
Surprise hawa, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hizi surprise zao siku hiyo ndo alimuingiza Manula pale tukapiga 5. Aishi Manula alikuwa mgonjwa hivi hivi. Wakasema surprise siondoke mwanao yupo pale. Wakasema oh surprise tukawapiga 5. Hebu niangalie.
Sasa.
Hebu tuangalie. Ngao ya jamii ndio mchezo uliofungua dimba.
Hapa masuala ngapi tutaki hapa?
Ngoja, ngao si juzi tu hata wiki una.
Hatutaki ngao. Ngao hatutaki.
Hata wiki una nimekushona. Ngao ya jamii nimemshona, si ndio?
Hatutaki masuala ngao.
Nimempiga kidude, nimebeba ngao huyu huyu. Na wewe nikikutana na wewe nakushona.
Au yani aniulize.
Nikuulize nini?
Hicho kigoli tulichofungwa sisi, klabu yetu ilikuwa na shida gani?
Sio kigoli.
Kombe kabeba huyu sasa.
Yaani kombe kabeba huyu.
Kombe imebeba. Hiyo shida zako wewe. Wewe unasema sio shida zako.
Huyu kabeba kombe, lakini sisi tulipopo
Shida.
Onye kufungwa sio shida zenu.
sisi kufungwa na Yanga sio shida zetu.
Haya. Basi takbir.
Kazi wanayo wao.
Hapo kama Mazingi anasema takbir, Allahu akbar.
Nakwambia.
Watu wanaslimu. Kudadadeki. Imeisha hiyo. Imeisha sasa.
Yaani nyewe kufungwa na Yanga Afrika sio shida zenu.
Nakwambiaje, msimu uliopita so alikuwa anatuita sisi mai. Msimu uliopita alikuwa halitaki hata ilojita.
Mmewafunga?
Hii mashine iliyoletwa sasa hivi ilienda likarudia lile goli la Selemani Mwalimu, afu uone kama kombe aliendi Msimbazi.
Tuliwaita mai kwa sababu Azamu alikuwa ingilii.
Huyu kaacha kuwaita mai kwa sababu Azam naye anaingilia.
Anawabeba.
Sikia,
Azam akaita mpaka mchanga.
Mshakuwa mshangazi sasa hivi.
nataka kuongea kitu hichi kimoja.
Kweli au si kweli?
Sikia nikwambie, ngoja
Kweli?
Kweli au si kweli?
na, kuna neno langu hili moja nataka unisikilize.
Sawa, hilo neno utalizungumza kweli au si kweli?
Kuhusu nini?
Azam alishakuwafunga mpaka mkawa mnaitwa mshangazi.
Nani kasema?
Kweli?
Mimi sikumbuki tuliitwa lini sisi mishangazi.
Sasa bidi tukukumbushe sasa.
Na sikia, na kitu hichi kimoja nataka niongee. Lile goli la Selemani Mwalimu liende likarudiwe kwa sababu hata nani Morocco walitaka kombe la AFCON na wakapewa dhidi ya Ghana. Kwa hiyo na sisi tunataka lile goli liende likaangaliwe, ubingwa apewe Simba.
Sitarudiwa magoli yote sasa.
Magoli gani?
Mengi tu. Sisi Mwanengo anaipiga Mtibwa bonge la goli.
Yapi? Yapi?
Inakataliwa goli na afu baadaye likasemwa goli na ule na refari akasimamishwa.
Aha. Kwa sababu bodi ilisema goli halali.
Alafu hawa Dube anapigwa penalty, inapigwa penalty pale, Dube anachukua mpira anaweka hapa offside, sio offside, refa akasimamishwa. Wacha hiyo, Azam mwenyewe dakika 90 Dube anakatwa, ilikuwa penalty inakataliwa.
Walisema goli halali.
Sitarudia mengi sisi.
Walisema goli halali, bodi ilisema kwamba lile goli lilikuwa goli. Kama walisema sawa magoli, lakini kama goli la Sele walisema goli, basi ni goli.
Wamesema wewe, video hii hapa leo inawaumbua Simba. Video inawaumbua Simba. Mechi mbili kadi nyekundu mbili.
Sio shida zetu.
Ikifika mechi 7 kadi nyekundu 7.
Hata tukipewa wote.
Sasa ndio nini leo?
Yaani sisi hata tukipewa wote, hao waache waongee
Hadi mashabiki
Huyo wewe Chapesa.
kuhusu sisi. Sisi tumeshajifunza.
Chapesa nikwambie kitu kimoja. Kwani mke wangu unalewa? Mosi mwelewi. Kumbe sio shida zake, hata tukifungwa, hata tukifanya, wewe unalewa. Umelewa.
Ile sieleweki nini?
Sasa mbona ueleweki? Sio shida zako vipi? Nimekufunga, nimekufanyia kila kitu kibaya kwako wewe. Bado.
Watu wataumbuka kwa hii video supporter.
Sasa si yeye.
Watu wengi wataumbuka. Ile ni haki. Kama leo mchezaji wa Coast alikuwa anataka kumvunja mguu yule nani huyu Duke.
Si yeye.
Kwa hiyo lazima haki itendeke. Na tumeletewa hii makusudi. Na tumeletewa hii kwa hivi vilabu viwili kati ya Simba na Yanga.
nyewe wana Simba mnaitaka ile FVS.
Kuitaka vipi? Kwangu mimi ndo nataka haki. Yaani haki itendeke. Haki itendeke. Ukicheza vibaya, kwa sababu unaweza ukamkosi mchezaji mwenzio ukamvunja mguu kama Pacome. Pacome msimu huu
Umesahau jana ulivyoniambia?
nini? Nimekwambia nini? Sikumbuki mimi.
A few moments later
Jana aliniambia kwamba
kwamba hii imewaumiza. Na hii imetusaidia kwa sababu kuna mwaka.
na zikiongeza kama dakika 5 hivi alikuwa anachomolewa.
Mimi nimeongea mpira. Sijaongea kwamba video supporter. Nimeongelea mpira kwamba hilo letwa sawa, itakuja kutuhukumu na itafanya vizuri. Mpira uliochezwa dakika za mwisho kumtoa Libasa na kumtoa nani? Mpanzu. Boli likabadilika baada ya kumuingiza Doumbia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tulikuwa tunatamani mpira ufanyaje? Uishe. Sasa shida ni nini?
Nikwambie kitu cha pesa, neno la mwisho kwangu mimi. Kama mtu unaishi na mke ambaye hafai, dunia ikiisha unaweza kusema labda nibadilishiwe mke. Unamwambia Mungu dunia imeisha. Unakubali kuwa na mke huyo? Mwingine anasema nibadilishie mke. Hasa namuuliza swali yeye. Dirisha lirudishwe nyuma. Unakubali kuwa na striker kama Doumbia au utasajili tena?
Kwa sababu alikotoka na magoli 17 na ndo anaongoza mchezaji wa kufunga magoli. Kwangu mimi nitampokea kwa sababu ndo striker leo baki Simba.
Basi tuishie hapo.
Tuishie hapa na ila nitamchunguza mke wangu leo kama kalewa.